Kuna mfalme mmoja alitaka kupata mtoto atakayekuwa mfalme, akawapatia watu shindano, na akasema mtaanza kukimbia nitakapotoa signal, hata filimbi ikipigwa. Basi filimbi ilipopigwa, mmoja akakimbia, mwingine akafuata, mwingine akabaki amemtazama mfalme, na mfalme anatazama wanaokimbia. Mmoja alipofika kule wakamshika, wakafikiri ndiye mfalme, wakamleta. Mfalme akauliza, ehe, wewe mbona umekimbia? Akasema si ilipigwa filimbi nikakimbia. Wa pili, mbona umekimbia? Akasema mimi nilikimbia nilipoona mwenzangu anakimbia. Watatu, mbona ukukimbia? Akasema mimi nilisubiri signal, ulikuwa hujatoa signal. Mfalme akasema huyu ameshinda, maana nilikuwa sijatoa signal. Mtihani wa leo ulikuwa ni mtihani juu ya subira. Nilitaka mtu mwenye subira. Subira yavuta heri. Kama kiongozi lazima uwe na subira, usiwe na haraka hata kuhukumu. Ngoja mambo, uchunguze mambo, ngoja mambo, jambo linatokea unaharakisha kuhukumu. Hapana, kuwa na subira, uweze ukajua. Kuna mama mmoja alikuwa uwanja wa ndege, basi alikuwa amenunua paketi ya biskuti, alikuwa amekaa na baba mmoja. Sasa yule baba akafungua paketi ya biskuti akaanza kula. Mama akasema nakula biskuti yangu, huyu mshenzi. Baba akara na yeye mama akatoa viwili, sema anaweza kanimalizia. Yule baba anakula na mama anakula. Moyoni yule mama anasema huyu baba mchoyo, amenibia biskuti yangu. Vilipobaki vitano, mama vyote akavishika mkononi akaanza kula. Alipoingia kwenye ndege, anatoa mkoba wake kutoa kitabu cha kusoma, akakuta paketi ya biskuti. Kumbe alikuwa anakula vya mtu mwingine. Hata mwishoni alichukua vitano, akafikiri asije akamalizia, kumbe ni yeye anamuonea. Aliharakisha kuhukumu. Naomba mwambie jirani yako usiwe na haraka kuhukumu, kuwa na subira. Haya mambo ya uongozi yanahitaji uwe na subira. Unaweza ukahukumu mtu na mambo kumbe si kweli. Yosefu alikuwa mtu wa subira. Mungu alipomwambia ndugu zako watakuinamia, akawa mtumwa, akawa houseboy, akafungwa gerezani, lakini alikuwa anasubiri. Wakati wengine wanamuita mtumwa, wanamuita houseboy, Mungu alikuwa anamuita waziri mkuu. Yeye akawa na subira. Wakati mwingine tunakosa subira. Hata Petro walimtishia tishia, kama mwanamke kalimtishia tishia, akasema na wewe ni mmojawapo wa wale. Akasema mama, ulishawahi kupigwa eh? Oran saba de koranya mauda. Mimi sio mmoja wao. Petro akawa na hofu. Unakuta wanaume wengine wakina baba wanatishiwa hata na Petro mwanaume mzima anatishiwa na kakina mama kanamtishia. Ndio maana neno usiogope katika Biblia limeandikwa mara 365. Naomba tuseme usiogope. Nne, Yosefu alikuwa mtafsiri mzuri wa ndoto. Alitafsiri ndoto vizuri, akaipatia maana nzuri. Ili mambo yaende tuyapatie maana. Maana ni tiba. Naomba turudie, maana ni tiba. Ndio maana watu wafupi tumewapatia maana nzuri, wasijisikie vibaya. Ufupi si ugonjwa. Wafupi ndio walivumbua ngazi. Maana ni tiba, maana ni tiba. Kitu unakipatia maana nzuri, kitu unakipatia maana nzuri, maana ni tiba. Nyine njuka yenda, nyine njuka yenda, ekia bakieta eine, sivyo? Unapatia maana nzuri, unaipatia maana nzuri. Jiwe walilitupa kwenye maji likasema yote makazi. Kitu kipatia maana nzuri ni tiba. Ndio maana Bikira Maria aliuliza salamu ina maana gani? Walipomuelezea maana ya salamu, akasema mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Kitu kipatie maana nzuri, mambo yataenda. Na mambo ya kanisa yapatie maana nzuri. Hata kama ni bahasha, unazungumzia sadaka kuweka kwenye bahasha, ipatie maana nzuri. Sema hata na Mungu ni Mungu anayehitaji kufunika vitu. Mtoto anapozaliwa anakuwa kwenye tumbo, kwenye bahasha. Ndizi zinakuwa kwenye bahasha.
Mahindi yanakuwa kwenye bahasha, karanga zinakuwa kwenye bahasha. Sasa Mungu anayetoa bahasha utamleteaje sadaka bila bahasha? Ndio maana tunaweka sadaka yetu kwenye bahasha. Kila kitu kipe maana nzuri, wewe kama kiongozi, maana chanya na maana nzuri, ndio mambo yataenda. Tano, alikuwa msimamizi mzuri wa chakula. Yosefu alisimamia chakula cha miaka 7. Kwa miaka 7 na 14 anasimamia chakula na anagawa. Alikuwa msimamizi mzuri, na kiongozi ni msimamizi. Kuna vitu Mungu amekukabidhi uvisimamie, ni vya Mungu unavisimamia. Hata mali ulionayo umekabidhiwa ili uisimamie. Alexander the Great alipoaga dunia alisema, nikiaga dunia watu wanne wabebe jeneza langu, madaktari bingwa wabebe jeneza langu, alafu mikono itokeze nje, mikono itokeze nje, alafu pesa nyingine mtupe njia ya kwenda kwenye makaburi. Wakamuuliza kwa nini? Akasema madaktari bingwa wanne wabebe jeneza langu, kuonesha kwamba siku ikifika hata daktari bingwa afui dafu. Mikono itokezee nje kuonesha kwamba nilitoka tumboni mwa mama yangu sikushikilia kitu, narudi hivyo hivyo bila kushikilia kitu. Pesa nyingine mweke njia kwenda makaburi, kuonesha kwamba mali ya duniani inabaki duniani. Kumbe sisi ni wasimamizi. Hii mali yote ni ya Mungu, uwe wewe unasimamia. Pesa ulionayo ni ya Mungu, unasimamia na utaiacha, wataenjoy hata wengine. Sasa kwa nini usitoe sadaka? Kwa nini usitoe zaka? Si unasimamia? Kila kitu ni cha Mungu, wewe ni msimamizi. Ipo siku utaviacha. Kwa hiyo alikuwa msimamizi mzuri. Waya wana methali inasema, abalinde bishusi, abalinde bishusi. Wanaosimamia vibuyu vya pombe ndo wanavivunja. Kwa hiyo inabidi uaminifu katika kusimamia hiyo mali Mungu aliyotukabidhi, usimamizi. Kuna baba mmoja alikuja kwangu akasema, Father Kamugisha, nina shida ya kutoa zaka. Nilipokuwa napata 500,000 nilikuwa natoa zaka. Sasa siku hizi nina shida Father, niombee. Mshahara wangu, mapato yangu yameenda karibu 1,000,000, ila sitoi kabisa. Nilipokuwa napata 500,000 nilikuwa natoa. Niombee Father Kamugisha. Akasema nitakuombea. Sema Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana kwamba sasa hivi kipato chake kimeongezeka, anapata 1,000,000. Mungu anyongeza, Mungu akuzidisha, tunakushukuru sana. Ila nakuomba Baba, huyu alipokuwa anapata 500,000 alikuwa na moyo wa kutoa. Naomba Baba, shusha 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 kipato chako kirudi 500,000. Sema Father, unafanya nini hizo sala za namna gani? Unajua watu wengine kadiri wanavyopata ndivyo wanazidi kunyima. Mungu hapimi kwa kijiko. Naomba mwambie jirani yako, Mungu hapimi kwa kijiko. Usimpimie kwa kijiko. Mungu anapima sana, lakini sisi tunampimia kidogo kidogo, tunampimia kwa kijiko. Mungu ukimpa change anakupa change. Mungu ukimpa change anakupa change. Sita, akulipiza kisasi kwa ndugu zake waliomuuza. Baadaye Yosefu aliandika jina lake vizuri, hakuwa mtu wa kulipiza kisasi. Ndugu zake wamemuuza, amekutana nao akawapatia, akawatesti. Baadaye alilia sana, lakini akulipiza kisasi. Akasema haya yote yalitendeka ili mema yaweze kuonekana. Napenda katika maisha na kuomba kiongozi usiwe mtu wa kulipiza kisasi, kwa sababu kisasi mwachie Mungu, kisasi mwachie Mungu, kisasi mwachie Mungu, usilipize kisasi. Tenda wema uende zako, wema hauozi. Kuna watu wengine hata wanapokuwa kwenye kitanda cha mauti unasikia fulani msile naye alinifanyia hivi, fulani msifanye nini alinifanyia hivi. Mbona Yesu msalabani alisema Baba uwasamee kwa vile hawajui wanalolifanya. Kiongozi lazima awe na moyo wa kusamehe. Ndio hapo tuna aksi Tunamwakisi Mwenyezi Mungu. Saba, aliyatumia machozi kama tiba. Yosefu alilia, alilia. Yosefu alilia. Naomba tumia machozi yako kama tiba. Hivi ngoja niwaulize, mwanaume anaweza kulia? Samani, mwanaume anaweza kalia? Mwanaume anaweza akalia. Petro alilia machozi. Jogoo alipowika mara tatu, Petro alilia machozi. Mwanaume anaweza akalia. Kwa hiyo usipoteze machozi yako. Machozi yako yafanye yawe sala. Katika magumu ya maisha usipoteze machozi, machozi yafanye yawe sala. Mawingu yakizidi kwenye anga, anga linashindwa kushikilia mawingu, yanadondoka kama mvua. Na huzuni ikiwa nyingi moyoni inatoka kama machozi. Mwanaume anaweza kawa peke yake analia machozi, analia machozi. Na ndio maana Zaburi inasema, umeyaweka machozi yangu katika chupa, umeyaweka machozi yangu katika chupa. Na huyu Yosefu akaandika vizuri. Samahani. Yosefu alikuwa na kanzu nne, tano. Yosefu alikuwa na kanzu tano. Kanzu ya kwanza alikuwa na kanzu ya upendeleo. Tunasoma Mwanzo sura ya 37 mstari wa 22 na kuendelea. Baba yake alimfanyia kanzu yenye mikono, ndugu zake walimvua kanzu hiyo. Ni kanzu ya upendeleo. Katika maisha ukiwa na neema, binadamu wanaweza kukupiga kwa mawe. Mwembe wenye mahembe unatupiwa mawe. Mwembe wenye mahembe unatupiwa mawe. Ukiwa na kitu kizuri watu watakutupia mawe. Usikate tamaa, wewe si wa kwanza. Samani wanaume, mna maadui? Kuna aliye na adui? Una watu ambao hawakupendi?
Katika maisha huwezi kujua.
Huwezi ukakosa. Tungekuwa karibu ningekupatia mkono. Ina maana wewe unafanya kitu fulani katika maisha. Ukiwa unafanya kitu fulani, kuna watu watakutupia mawe. Ukiwa unafanya kitu kizuri, kuna wengine watakukejeli. Endelea mbele, endelea mbele. Huyu alikuwa na kanzu ya upendeleo, wakalivua kanzu lake. Kanzu la pili ni nguo ya utumishi. Mwanzo sura 39 mstari wa 4. Nguo ya utumishi ni kama Bwana wetu Yesu Kristo pale siku ya Alhamisi kuu alifanya matendo saba. Tendo la kwanza, alitoka chakulani akaacha mazuri. Ebirungi bisigwao nembwe kasiga nchi kune bienda. Mazuri uacha, hata mbwa aliacha kucheka. Lakini tendo la pili alivua vazi lake la utukufu. Na tendo la tatu akachukua taulo. Tendo la nne akajifunga utayari kutumikia. Na kutumikia ni kutawala. Papa tunamuita mtumishi wa watumishi, lakini ni papa. Kutumikia ni kutawala. Unapotumikia wewe unatawala. Kwa hiyo wewe kiongozi ni mtumishi, na unapotumikia ndiyo namna ya kutawala. Unaona kitu hapa kimemisi, unaona hapa kitu kinakosa, unaona hapa kitu. Wewe kiongozi unaamka unakifanya, wakati wengine wameketi. Au si viongozi? Viongozi lazima asimame, kiongozi lazima atumikie.